Mbunge Waithaka Machua akisema kuwa hazina hiyo inapaswa kusalia chini ya himaya ya wabunge, akisema kuwa mgao huo umesaidia sana kuhakikisha kuwa wanafunzi mashinani wanapata masomo na kuondolewa kwa mgao huo kutaleta changamoto nyingi mashinani. Akiongeza kuwa wabunge tu ndio wanaoelewa changamoto zinazokumba maeneo yao na kuweza kutatua kupitia hazina ya NG-CDF.
Tunasema CDF lazima ibaki kwa sababu ukitembea katika hii nchi hakuna kitu imeleta maendeleo kama CDF. CDF unajua inakuanga na mpango ambao umepangwa na serikali kwamba pesa ambazo tumepatiwa lazima tutumie vizuri, na hivyo ndio tunafanya. Ukiangalia kama hii shule sasa iko hapa, hii shule haikuwa na tumeendelea kuijenga, iko na klasi nne, tunaongeza zingine mbili, kusema hii pesa ikuwe na iende kwa county. County wanakuanga na pesa yao ambayo wamekuwa wamepatiwa, na sisi vile vile tuko na pesa yetu. Kwa hivyo sisi tunasema CDF ibaki kwa sababu inaleta maendeleo kubwa sana katika nchi.
Kwa upande wa CDF tungeomba wabunge wetu mnapoingia bungeni mkienda kujadili huyu mjadala, tafadhalini muweke katika katiba angalau iwe wenye watakuja nyumaye wasiondoe hii, angalau isaidie watoto na hata wazazi mfuko, angalau waweze kuwaelimisha watoto wao.